Al Ahly yawasili nchini kwa kishindo, lengo ni kuhakikisha inakamilisha kile ilichokianza. Hakika hawa ni majiant Afrika. Yanga wanapaswa wajipange kweli kweli wanapokutana na timu kama hii, kwa sababu wao kwa midomo yao wenyewe, kwa vinywa vyao wenyewe wamekiri ya kwamba Yanga ni ya pili, ya kwanza ni Simba. Hebu uje wasikilize afu uone nini wanachokisema hawa wa.
I don't know. Ask it to Tanzania people. I don't know.
Is it okay with you?
No, it's not okay with me. I do like that.
Yes.
We're supposed to be get more respect for all of this. You have it more respect of that one.
So what can you tell the people who are in this suffering?
Arranger is supposed to know how many stuff I bring it.
Yes.
Supposed to find two car, not one car. That's all. Sorry.
Did you ask for the car to come and take your things?
No, no, I didn't ask. It's not my our point. I can ask it.
You can ask it.
No, I can't.
So what can you...
For everything. Okay, that's all.
Then how do you see the game will be against Young Africans? You came here against,
You're playing with number one.
Yes.
You know, you're playing with the manager of African. Is an Ahli team. Don't forget a name.
Yes.
It's come here before. It's not the first time you come there.
But this time it's not about Simba.
but you came Simba, it's
This time is Yanga.
I know it's Young Africa. Young Africa is not a small.
Yes.
It's big team.
Yes.
Big team in Tanzania there. But it's number two also.
Okay.
Number one is Simba.
Number one is Simba.
Number one is Simba.
So do you think it will be easy for you?
It will be.
Because it's Yanga.
Even Simba is easy for me.
Even
Kama ulivyoona, hayo ndio ni maneno yao ya mwisho. Wanasema na hiyo ni gari iliyombeba balozi wa Misri nchini Tanzania ikija kuwapokea wachezaji wa Al Ahly tayari kwa ajili ya kuivaa Yanga. Na hili ni basi ambalo limekuja kuwachukua wachezaji wa Al Ahly. Lakini kama ulivyosikia, wao wanadai ya kwamba kwa nini imeletwa gari moja, ilipaswa ziwe gari mbili, kwa sababu ya mizigo walionayo, vifaa walionavyo, na wanashangaa kwa nini imekuwa gari moja, na hawasingeweza kuomba, bali walipaswa wawekewe gari mbili, kwa sababu wao ni wengi na wao wana mizigo mingi na wao ni timu kubwa barani Afrika, inapaswa ipatiwe kila kitu, sio gari moja kama hii.